Katika mechi zilizopita. Sio kwamba miaka yote hatujamfunga Yanga.
Kwa kama yes, ndio uwezo wa kumfunga Yanga kwa miaka hii ya karibuni hamna.
Ilikuwa sio hiyo inayokuja.
Kwa mkikutana naye duru la pili,
Sasa hapo ndio duru la pili sasa. Sio duru la kwanza.
maana watu kama nakwambia sisi waache kila mmoja ashinde za kwake. Ila tukifika tukishakutana atatupa zile tatu zetu.
Sawa. Si baada ya dakika 90?
Utampa tatu zake.
Baada ya dakika 90. Alafu pale ndio itaonekana nani kachukua pointi tatu. Kwani mechi iliyopita si walitufunga?
Kaondoka nazo alama tatu.
Mchezaji gani wa Yanga aliyefunga Simba katika mechi ile siku ile?
Uone kama Kijili alijifunga.
Kijili mchezaji wa timu gani?
Kwa Simba.
Kwa hiyo pale hesabu imehesabika goli kafunga nani?
Kafunga Kijili.
Sasa limehesabika mchezaji wa Yanga na goli pale
Alama tatu kaondoka nazo nayo.
kikanuni. Katika kanuni za mpira ndio iko hivyo. Lakini kama ingekuwa sio kanuni bila bila ile. Nasema hili inatakiwa watu wa mpira hawa wanaotengeneza hizi kanuni za mpira ama sheria za mpira waziangalie vizuri hizi kanuni. Mtu akijifunga usimpe yule pointi. Usimpe. Sasa wewe kashindwa kukufunga, striker wake hawakufunga, mabeki wake hawakufunga, anajifunga huyu beki wake, unampaje pointi yule? Wakati goli unalihesabu kafunga Kijili. Goli limehesabiwa pale kafunga nani? Kijili. Na hata kwenye rekodi ya bodi ya ligi iko pale goli la Simba na Yanga kafunga Kijili. Pointi unampaje huyu?
Aliyejifunga ni nani?
Aliyejifunga Kijili wa Simba.
Kijili alikuwa anapeleka mashambulizi upande gani?
Beki anayepeleka mashambulizi kule ni mshambuliaji.
Alikuwa anapeleka mashambulizi.
Beki hawezi kupeleka mashambulizi, beki anazuia. Katika kuzuia akakosea ndo kajifunga. Si umenielewa?
Hajaelewa vizuri.
Sasa kama beki kajifunga wakati anatakiwa azuie, kajifunga inatakiwa afanye nini? Asipewe goli yule. Beki katika kukosea kajifunga. Sasa unampaje goli yule? Hizi kanuni waziangalie na hizi sheria hizi waziangalie huko duniani, watu wa mpira wajaribu kuziangalia angalia kidogo, wafanye marekebisho.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Tumemaliza?
Nimemaliza.
Haya, inshallah.
Hauna kingine cha kunipa za ndani?
Kingine ni waombe
Naomba kabla sijamaliza bwana. Wakitoka dhidi ya US Constantine hapo watakaporudi tarehe 15 Elie Mpanzu ndani.
usizungumze hivyo vitu. Hivyo vitu ni dhahama. Hiyo ni dhahama kaladithu kalila lahmi.
Na Ahmed Ali anachokisema, anasema njooni tarehe 15 mfurahi.
Nimekwambia hivi. Yaani hivyo vitu baada ya tarehe 15 inakuwa ni dhahama kaladithu kalila lahmi. Waarabu wanakwambia hivyo, inakuwa ni dhahama kubwa itakayokuwa inatokea.
Na bado kuna chuma kingine nasikia kinatoka.
Ndio maana nikakwambia kwamba baada ya tarehe 15 itakuwa dhahama alkaladithu kalila lahmi.
Tayari Simba hii.
Itakuwa hatari mno. Kwa hiyo ni waase mashabiki na wanachama wa Simba tuturie siku ya Jumapili mapema. Sisi tu kama mtu mwenye kutaka kufanya maombi yako, pata udhu, kaa vizuri kuanzia muda ambao mechi nataka kuonyeshwa, basi chukua vyombo vyako, kaa angalia mechi, na huku unamuomba Mwenyezi Mungu vijana wetu wafanikiwe kama tulivyofanya Libya.
Shukrani sana.
Haya, asante. Sio duru la kwanza.
Maana watu kama nakwambia sisi waache kila mmoja ashinde za kwake. Ila tukifika tukishakutana atatupa zile tatu zetu.
Sawa. Si baada ya dakika 90?
Utampa tatu zake.
Baada ya dakika 90. Alafu pale ndio itaonekana nani kachukua pointi tatu. Kwani mechi iliyopita si walitufunga?
Kaondoka nazo alama tatu.
Mchezaji gani wa Yanga aliyefunga Simba katika mechi ile siku ile?
Uone kama Kijili alijifunga.
Kijili mchezaji wa timu gani?
Kwa Simba.
Kwa hiyo pale hesabu imehesabika goli kafunga nani?
Kafunga Kijili.
Sasa limehesabika mchezaji wa Yanga na goli pale
Alama tatu kaondoka nazo nayo.
kikanuni. Katika kanuni za mpira ndio iko hivyo. Lakini kama ingekuwa sio kanuni bila bila ile. Nasema hili inatakiwa watu wa mpira hawa wanaotengeneza hizi kanuni za mpira ama sheria za mpira waziangalie vizuri hizi kanuni. Mtu akijifunga usimpe yule pointi. Usimpe. Sasa wewe kashindwa kukufunga, striker wake hawakufunga, mabeki wake hawakufunga, anajifunga huyu Beki wake unampaje pointi yule? Wakati goli unalihesabu kafunga Kijili. Goli limehesabiwa pale kafunga nani? Kijili. Na hata kwenye rekodi ya bodi ya ligi iko pale goli la Simba na Yanga kafunga Kijili. Point unampaje yule?
Aliyejifunga ni nani?
Aliyejifunga Kijili wa Simba.
Kijili alikuwa anapeleka mashambulizi upande gani?
Beki anayepeleka mashambulizi kule ni mshambuliaji.
Alikuwa anapeleka mashambulizi.
Beki hawezi kupeleka mashambulizi, beki anazuia. Katika kuzuia kakosea ndo kajifunga. Si umenielewa?
Hajakuelewa vizuri.
Sasa kama beki kajifunga wakati anatakiwa azuie, kajifunga inatakiwa afanye nini? Asipewe goli yule. Beki katika kukosea kajifunga. Sasa unampaje goli yule? Hizi kanuni waziangalie na hizi sheria hizi waziangalie huko duniani, watu wa mpira wajaribu kuziangalia angalia kidogo, wafanye marekebisho.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Haya, inshallah.
Hauna kingine cha kunipa za ndani?
Kingine ni waombe
Naomba kabla sijamaliza bwana. Wakitoka dhidi ya US Constantine hapo watakaporudi tarehe 15 Elie Mpanzu ndani.
Usizungumze hivyo vitu. Hivyo vitu ni dhahama. Hiyo ni dhahama kaladithu kalila lahmi.
Na Ahmed Ali anachokisema, anasema njooni tarehe 15 mfurahi.
Nimekwambia hivi. Yaani hivyo vitu baada ya tarehe 15 inakuwa ni dhahama kaladithu kalila lahmi. Waarabu wanakwambia hivyo, inakuwa ni dhahama kubwa itakayokuwa inatokea.
Na bado kuna chuma kingine nasikia kinatoka.
Ndio maana nikakwambia kwamba baada ya tarehe 15 itakuwa dhahama alkaladithu kalila lahmi.
Tayari Simba hii.
Itakuwa hatari mno. Kwa hiyo ni waase mashabiki na wanachama wa Simba tutulie. Siku ya Jumapili mapema sisi tu, kama mtu mwenye kutaka kufanya maombi yako, pata udhu, kaa vizuri kuanzia muda ambao mechi nataka kuonyeshwa, basi chukua vyombo vyako, kaa angalia mechi, na huku unamuomba Mwenyezi Mungu vijana wetu wafanikiwe kama tulivyofanya Libya.
Shukrani sana.
Haya, asante.